Ndogo ushaona, wapenda amani na zogo ushaona. Kuna wengine wanasubira magumu wanayoyapitia, wengine wanaishi kwa raha, wanadumu kama familia.
Hili swala la wewe kuwa karibu na Mgosi nishakukataza wewe.
Lakini mume wangu, mimi mbona siko karibu na Mgosi?
Wewe uko karibu na Mgosi? Na zile nguo zilizokuwa umebeba ni za nani? Sio za Mgosi?
Mume wangu, zile nguo mimi nimezikuta zimeanuliwa na Shani. Na yeye inaonekana ndo alizipiga pasi.
Sikiliza. Nimekuona kabisa umebeba nguo za Mgosi. Si za Mgosi zile nguo?
Mume wangu, muogope Mungu. Umeniona mimi napiga pasi zile nguo za Mgosi?
Kumbe za nani?
Mimi nimezikuta nguo ndo nilikuwa nazitoa. Unaniambia mimi nimepiga pasi nguo za Mgosi kweli?
Ni za nani sasa? Ni za nani zile nguo?
Zile nguo ameanua Shani. Na yeye inaonekana ndio alipiga pasi. Mimi nimezichukua tu ili nizirudishe kwa mwenyewe. Lakini mimi sihusiki na zile nguo na wala sijui hapa ndani kwangu zimeingiaje.
Shani.
Huwa unauliza mume wangu, sio moja kwa moja tu unanilaumu. Shani ndio. Japokuwa mimi sijawahi kuwaona Shani na Mgosi kuwa karibu. Lakini yeye ndo alianua zile nguo. Kama kupiga pasi inawezekana yeye ndo kapiga.
Hebu nisikilize. Usitaki kunipanda kichwani kuongea maneno mengi sana. Nini kinaendelea kati ya Mgosi na Shani?
Mimi sijui. Mimi sijui. Nikisema najua nitakuwa muongo. Mimi sijui chochote.
Unajua wewe, hivi kwa mfano imetokea siku huyo Mgosi kafa kule au kapata tatizo lolote na nguo zake ziko humu ndani, sisi tutakuwa kwenye sehemu gani? Sio tutakuwa sehemu gani? Mbona unashindwa kunielewa wewe?
Nisamee mume wangu.
Unajua maana ya mwili mmoja?
Ndio najua.
Hujui. Ungekuwa unajua usingefanya unayofanya. Yaani mimi sikuelewi kabisa. Sielewi yani. Yaani naona kabisa haueleweki, yaani kama sio mume wako. Kama tu uko na yani na mtu fulani tu ovyo ovyo uko naye unaishi naye tu ovyo ovyo holela holela.
Mume wangu, mbona unafika mbali jamani? Ni hizi hizi nguo au kuna mengine?
Nisikilize. Sitaki kukuona tena huko karibu na Mgosi. Nimesemaje?
Hutaki kuniona tena.
Sasa nikikuona unanijua.
Mgosi. Sasa mbona namuongelea Mgosi afu Mgosi wenyewe hajarudi bado? Dadora. Dadora. Ah, dada basi siku mwema.
Haya, kesho uwahi eh?
Haya sawa.
Ah, sawa baba, umekuja. Zizi. Haya mama, hebu ondoka kwanza tupishe.
Mama sanga tamthilia huyu.
Lakini nina mazungumzo na wewe hayamhusu.
Okay.
Haya, ondoka.
Aya mama. Zizi ameshaondoka.
Ndiyo baba. Kuna mambo tunataka tuzungumze. Mambo mawili hivi. Lakini kwanza sina budi kuomba samahani kwa yote yaliyotokea toka huyu binti amekuja. Naona kulikuwa na mvutano kati yako na mimi, ni hivi na hivi. Naomba unisamehe na ninasema hayatarudia tena. Ila sasa nina mambo muhimu ya kutaka kuongea. Jambo la kwanza linahusu uwepo wa Zizi hapa nyumbani. La pili linahusu Isabela ambaye sasa ndiye amekuja ashike hatamu katika nyumba hii.
Kwa maana kwamba Zizi aondoke, Isabela afanye nini? Abaki hapa, atunze watoto, ajue jinsi ya kukulea wewe, afanye kila kitu kinachotakiwa kama vile nilivyokuwa nimekuahidi. Sasa nataka nisikie umwisho wake unasemaje wewe, baba mwenye nyumba.
Mama, hapa kuna jambo moja au mawili?
Mawili.
Namba ni moja tu. Kuhusu kulelewa, nimelelewa na mama yangu, Mama Sam, ambao ni wewe. Mpaka leo najitambua, nimeona nina watoto. Silelewi tena na mtu. Labda tu watu wanisaidie kunifuatilia, sijui nini nini. Mama, Zizi hapa haondoki. Mtoto wangu amemzoea, anaendana na matakwa yangu. Kuhusu siwamleta, tunataka wewe hapa.
Waite, waite, ite, waite, waje wajione.
Yaani mwanangu unanipa kamtihani kidogo. Kwanza ukubali kwamba ndiyo nimekulea mimi mpaka wakati ule nimekukabidhi kwa mke ambaye ndiye amekuwa kama mama yako mkubwa, kwa sababu ndiye anayekutunza, anayekupa chakula, anayekufulia, ukiumwa anakuogesha, anakutandikia kitanda, ni mwanamke yule. Pili ndio hivyo akaja huyu nani hii Zizi. Zizi afanye kazi za nyumbani akusaidie, lakini Zizi hafai. Zizi umeona toka tumeanza hapa, mavyakula anatia chumvi, mavyakula anatia mafuta, mavyakula anafanya hivi, anafanya hivi, hafai. Yaani hata kukutunza wewe, kufanya yale yanayotakiwa kwako hakuna. Tatu, mwanangu, mbona unanigeuka? Huyu nimemleta kwa ajili yenu, sio kwa ajili yangu mimi peke yangu. Kwa sababu nipo hapa kwa ajili yetu wote. Huyu namwaminia kwamba anaweza kutulea wote, anatutunza katika vile tunavyotaka, vile ambavyo hata mkeo havifanyi, kwa sababu mkeo ana mambo mengi. Nimemkabidhi akulee, lakini hakutunzi kama ninavyotaka. Huyu ndiye ataweza. Sasa nataka ukubali kwanza Zizi aondoke, pili huyu umpe madaraka ya nyumba yote. Sasa yote, unanielewa nikisema hivi? Aitunze.
Mama, si umemleta? Akae akudumie, ahudumie, lakini mama Zizi hapa ondoki. Alafu mama kumbuka, Zizi wewe umemkuta. Zizi nimekaa naye muda kabla huja kuja mamangu. Nimekaa na Zizi kama miezi 6 wewe hujakuwepo hapa. Mimi ndio najua anafaa au hafai. Usijemkataa. Akae. Afanye kwako na sisi mwache hivyo hivyo.
Sisi bwana aondoke. Sisi wewe anashirikiana mpaka na uchawi ya kukuroga wewe. Hivyo huoni kama kichwani hakuna kitu? Aondoke sisi atatuua. Mimi mapishi kwanza anayopika hayanifai, nimeshasema. Ananitia mafuta, machumvi, manini ili nife. Hilo. Huyu usinigeuke. Huyu nimemleta kwa ajili yetu wote. Hata wewe unajua. Kwani unamtambua vizuri huyu? Kwa hiyo akae hapa na uelewe hivyo. Mwishoni mambo yatajiseti yenyewe. Wewe utaona tu mambo yatajiseti yenyewe. Kumbuka ulikotoka mwanangu.
Mama, nimesema hivi, huyu aendelee kuwepo hapa. Malkia wako atakula, atasaza. Si mjini, sio mjini. Sio mjini. Ataoga maji ya moto, atakunywa chai ya maziwa asubuhi. Poa. Achana na Zizi mama, usiku mwema.
Sasa mbona unaondoka hatujamaliza mwanangu? Lakini Sam, mbona unanisumbua wewe? Kila tukianza hatufikii mwisho. Achana naye, atalegea yule, umemwona? Mradi kakubali ukae, utakula, utafanya wewe ufikiri mwisho wake nini? Hebu nipe tano mimi. Siwe na wasiwasi. Changamka na wewe. Nimekwambia tumia macho yako kuongea. Vile nikiongea naye na wewe unaongea naye.
Mama namwangalia.
Sio kwamba unamwangalia kwa macho hivi unamwangalia. Nataka nikufundishe na wewe. Yale macho yale. Alafu wewe Isabela wewe ukizubaa mambo Hebu kaza.
Familia wengine magubegube kiasili, chafu za mia mia, ukijiroga.
Hivi huyu ni mimi? Yo, nimekuwa kama mzungu.
Je, niweke na hii. Tumidomo tangu tunamelemeta yo. Leo hapa huyo. Tumeshangaa. Yo. Kama yule Beyonce. Ngoja nikoleze ili nimelemete vizuri. Yaani dada kumbe anajirembaga hivi. Amekuja. Yo. Kuja nipita sijui kama nilikuwa najiremba. Karibu, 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 karibu. Waho.
Wow. Mambo.
Poa.
Uko poa? Wow. Mbona pendeza hivi?
Karibu, nifunge mlango. Nimependeza eh?
Yaani umeonekana.
Nilijua tu utasema nimeonekana kama nani?
Yaani unaonekana kama Beyonce.
Jamani.
Hebu subiri kwanza. Dada yako yupo?
Dada, basi jana nilikwambia wote watakuwa kwenye msiba. Yaani hapa ni wawili tu, mimi na wewe baby.
Ah. Sasa
Taratibu sasa, si unajua ile wigi la milioni 7.
sasa hilo wigi. Unajua hilo wigi nikaa nikiliangalia
Hey.
la kwako hilo.
Kwangu hoji hili limetoka China huko, nakwambia dada aliniletea kama zawadi. Ameniambia amelinunulia milioni 7.
Kwa hiyo umeamua kuni surprise, si ndio?
Yaani nimeona nijirembe nipendeze, baby wangu unakuja. Au
Sasa sikia. Yaani leo mimi naona kabisa mimi ndo mwenye nyumba hapa ndani.
Sawa, yani ni wawili tu, mimi na wewe leo.
Eh? Sasa sikia nikwambie kitu.
Eh?
Hebu nikukisi. Kidogo tu. Nini? Basi kisi mimi hapa. Tena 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 kidogo.
Iwe nayo napenda
Tena malizia kidogo sasa. Eh?
Shikamoo dada.
Koko, umeanza lini mazoea ya kuvaa vitu vyangu?
Hamuna.
Umeanza lini kuvaa nywele zangu wewe Koku wewe? Ni nini hicho unachonifanyia mimi wewe?
Dada, mimi nilikuwa tu nafanyia majaribio.
Unanizoea eh? Koku unanizoea?
Hamuna dada.
Toka lini tukavaliana mimi na wewe mawigi? Ina maana wewe kutakuwa kuna vitu vingi tunavifanya nyuma yangu, si ndio nikiondoka?
Mimi nimeliona hapo limedondoka nikaona nilitunze kichwani kwangu hapa.
Haya, hilo wigi umeamua kulitunza, yani umeamua kujijaribishia mwenyewe. Na hizo nguo umeamua kuzistiri, si ndio?
Hii ni yangu.
Hivi unanifanya mimi na makengeza, si ndio? Mimi sijui nguo zangu mimi wewe. Hizo nguo zilikuwa kabatini hizo au unazenya umeenda kunihifadhia?
Yako ni hii dada.
Sitaki mazoea Koku. Nakwambia sitaki mazoea. Haya, na wewe kulikoni muda huu? Sijakupigia simu, sijakuita, uwepo hapa nyumbani kwangu.
Ah. Dadake mimi kuna mteja nilikuwa nimemshusha hapo nyuma. Sasa nikasema ngoja nipite kidogo nikusalimie.
Haya, baada ya kunikuta sipo, nikakwambia unisubiri.
Mimi pia sina muda mrefu sana.
Hivi unajua kama nakuheshimu sana eh? Jaribu kuchunga hii heshima ninayokuheshimu. Yaani hii hali niliyoikuta hapa mimi sijaipenda. Nikwambie kabisa. Tunapoheshimiana tubaki kuheshimiana. Sijakupigia simu, sitaki uje. Yaani kila unapokuja hapa wewe umepigiwa simu.
Okay.
Sijui unanielewa?
Mimi nimekuelewa dadangu. Pia naomba unisamehe maana nilipita ni yangu kubwa nikusalimie.
Sipo, naomba usikanyage hapa. Sijui unanielewa? Wewe. Na naomba sasa hivi ukatoe nguo zangu. Sasa hivi ukavue.
Sawa.
Ninapoongea toka. Koku, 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 unatafuta nini wewe? Pumbavu.
Ha? Tatu. Havipi?
Salama. Za asubuhi.
Sawa, maana nasikia vyombo vinabutwa butwa, nikasema hapa kwema, hapa nje.
Una lolote minyoo inacheza tumboni nini?
Aha, kama kuna kitu unaweza ukanifanyia hapo mpango kidogo.
Ah, bado labda usubiri kidogo, maana moto wenyewe unawaka taratibu huo.
Sasa bwana, najua mmeamka kurupu kurupu huko. Nikajua tu ni wewe hapa. Na issue bwana. Semeni.
Semeni kafanyaje tena?
Oh, majanga. Yaani majanga kuhusu Semeni.
Majanga ya nini mgosi?
Nimekutana na Semeni
Umekutana wapi?
si pale kwenye kibarua changu.
Jamani. Ehe, ikawaje?
Sasa bana, Semeni kuna matatizo. Yaani sikukutana naye kwenye furaha kabisa. Kwanza mwanzo nilivyomuona nilijisikia faraja, lakini yalivyotokea. Wewe una habari kama Semeni ameolewa?
Hapana, sifahamu.
Sasa ufahamu vipi nani ndugu yake kabisa? Toka siku zote mimi najua wewe na Semeni ni mtu na ndugu yake.
Yaani kwa kweli kuhusu yeye kuolewa hakuna anachokijua. Ameolewa na nani?
Sule mzee sio anaitwa mzee nani ule mzee Koongo sijui.
Kwa hiyo ikawaje sasa?
Mara Semeni amekuja pale. Tumesalimiana vizuri, si kumbe sijui yule mzee sijui anamnyatia nyatia huku nyuma. Yule mzee katuona.
Baada ya hapo?
Kutuona basa Semeni si tukaacha. Tukagana vizuri kimalavidavi na nini, nikasema goma langu limerejea marejeo ngamani. Hamadi mzee huyu hapa. Mzee achaanza kuniparukia bana. Payuka bana, mimi mwanajeshi mstaafu, sijui nini na nini. Mimi nikajifaragua kidogo pale nikamtishia tishia mzee, akanipa warning.
Nasemeni na yeye.
Sasa hapo ndo kuzuri. Unajua hapa Semeni anapajua hapa.
Anapajua?
Baada ya muda kidogo nasikia mlango unagongwa. Nauliza ndai, eti ndai. Nani? Semeni. Nikatoka kwa hasira. Tumegombana gombana hapa. Nikamwambia kwa nini umekaa muda mrefu unanidanganya? Umeolewa? Ananiambia mimi sijaolewa. Nikamwambia mbona yule mzee mtu mzima ameniambia amekuoa. Basi mimi nikaona nifanye msaada. Akili yangu ikanituma nikasema huyu nikimruhusu alale humu ndani, asubuhi tu wewe utakuwa tayari umefanyaje? Umefika. Mimi nikamfungulia mlango tukaingia kalala. Sasa mimi nimepitiwa na usingizi na kurupuka namna hii, hayupo
Maskini ndugu yangu atakuwa anateseka eh?
sana.
Sijui hata namsaidiaje. Yaani hapo umeshanichanganya tayari. Mgosi, hem niache kwanza, tutazungumza sijui hivi vitu baadaye, sijui ni kesho, muda wowote ule. Siko sawa sasa hivi.
Hamna neno. Yaani mimi nikasema tu nikupe hii taarifa kwa sababu sio kitu kizuri.
Sawa, nashukuru.
Haya, mimi natoka kidogo eh.
Yaani sielewi.
Hamna tatizo bwana. Tutaonana basi baadaye.
Chiku.
Nashukuru Mungu sana, alhamdulillah. Yaani mama, chakula kitamu, binti anajua kupika huyu. Binti hongera sana eh.
Umeshamlisha mtoto?
Ndio.
Matunda vipi sasa?
Ndio namaliza kuandaa.
Sawa. Amekula vizuri leo?
Eh, ameshakula.
Aya.
Hamisa mwanangu.
Be baba.
Pata mfanyakazi mzuri mtoto jamani, ana nidhamu, yani hodari. Anajua kupika, tuna adabu.
Yaani kiukweli napata mashaka na mawazo mengi sana.
Kwa nini tena mwanangu?
Sijui nitapata wapi msichana mzuri kama huyu. Yaani
Unamaanisha nini?
muda sio mrefu ananiacha.
Anakuacha anakwenda wapi?
Anaolewa na mchumba wake, anataka kufunga ndoa.
Funga ndoa.
Waite, waite, ite, waite, waje wajione. Waite, waite, ite, waite, waje wajione. Dunia ukiipa kisogo, yatakupita mengi si kidogo. Jamani, duniani mambo, majumba yameficha mambo. Beki tatu kwa nyumba ndogo ushaona. Wapenda amani na zogo ushaona. Kuna wengine wanasubira magumu wanayoyapitia, wengine wanaishi kwa raha, wanadumu kama familia, wengine magubegube kiasili, chafu za mia mia, ukijiroga uage kusafiri, ume unachukuliwa. Ayo, yo, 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 yo. Waite, waite, ite, waite, waje wajione.